Tunakushukuru kwa kuliona hilo na uendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu. Baraka za Mungu zinatusindikiza daima, lakini nyakati hizi maalum za kubarikiwa pia zikusindikize katika utumishi wako. Utumishi unaofanya ni wa jamii. Imani yetu ni hiyo kwamba tunapokubariki wewe, tunabariki jamii yote ambayo unapenda kuitumikia. Wewe unatumwa kuwa mtumishi, basi uendelee kujitoa na uwe baraka pia kwao, hasa katika kupokea magumu unayokutana nayo na changamoto za kiulimwengu. Ee Mungu Baba uliyemwongoza salama salmini mtumishi wako Ibrahimu toka nyumbani mwake na kumlinda katika njia zake na safari zake kote alikokwenda, na kumjalia makazi mapya na hatimaye kumjalia taifa teule. Tunakuomba uendelee kupokea nia na sala za mtumishi wako Paulo Makonda kipindi hiki anapoanza kutekeleza majukumu yake. Yeye mwenyewe anakuomba baraka, na sisi kwa utumishi wetu tunakuomba basi umbariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Umsaidie awe makini na mwangalifu katika kutekeleza majukumu yake, na aelewe wazi kwamba yeye ni msafiri hapa duniani. Na kwamba ubariki vile vile mamlaka yote waliyomteua, umbariki rais wetu, ubariki vile vile wasaidizi wake wote, ubariki njia zote wanazopitia katika usafiri angani, nchi kavu na majini, lakini uziweke salama na ulinzi wako, wakinge na pepo wabaya na hatari zote za kiroho na za mwili. Moyo Mtakatifu wa Yesu waongoze kufika salama na kulifikisha salama taifa letu kule unakotaka lifike, kwa moyo safi na uchaji. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Amina.
Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini.
Mzazi mtakatifu wa Mungu,
Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante. Kazi njema.